Leo tarehe 23 nimefanya ziara ya kushitukiza katika kutembelea hospitali za rufaa kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini leo nimeanza hapa kwanza na hospitali ya Mwananyamala ili nione huduma ambazo wataalamu wangu kwenye mkoa wa Dar es Salaam namna jinsi wanavyotoa huduma kwa wagonjwa. Katika ziara yangu nimetembelea katika wodi mbalimbali kusalimia wagonjwa na kuona upatikanaji wa huduma. Lakini pia nimekagua baadhi ya idara mbalimbali ili kujiridhisha na utoaji wa huduma kwa wagonjwa. Maeneo mengi nimeona wanajitahidi, wanafanya vizuri, lakini maeneo machache yana upungufu. Na kwa kuwa niko na mganga mkuu pamoja na wataalamu wa hospitali ya Mwananyamala, ni watake sana kuongeza nguvu hasa katika kutoa huduma kwa wagonjwa wetu. Kipindi hiki ni kipindi cha mvua nyingi. Nimeona mafuriko mengi sana kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kunapokuwa na mafuriko haya, kunakuwa na contamination ya vitu vingi. Kwa hiyo ni dhahiri maradhi yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo wagonjwa wameongezeka tofauti na siku za awali. Kwa hiyo niwatake sasa waganga wabobezi wasichukulie mazoea ya kwenda kulala nyumbani alafu wanawaacha intern doctors na manesi ambao wako kwenye mafunzo kuendelea kuhudumia wakati wa usiku wakati wao wamelala, kwa sababu ugonjwa haupigi hodi, iwe usiku iwe mchana, wagonjwa wanakuja. Kwa hiyo ninaporudi tena mara ya pili, nisingependa kuona hayupo mganga mbobezi kwenye hospitali. Sasa mimi nimewasamehe leo, lakini naendelea kuangalia huko kwingine hali ikoje. Na nimechungulia pia hata kwenye daftari la dispensing unit, daftari la exemption, pale kuna udanganyifu mkubwa sana. Nikutake mganga mkuu wa mkoa, tembelea hospitali zote za rufaa, uangalie utaratibu wa exemption uliopo hapa Mwananyamala, haufai hata kidogo. Watu wasiostahili wanapewa exemption. Sasa hili jambo, Mheshimiwa Rais anatoa dawa nyingi sana kupitia MSD, lakini bado tunaona kuna upungufu wa madawa unatokea kwa sababu ya exemption. Wanaostahili kuwa exempted wanafahamika, mara nyingi ni wazee, wajawazito, watoto wa chini ya miaka 5. Lakini kinachotokea hapa, watu wa umri wa miaka 22 wa kiume, 28 wa kiume, ziko sababu za kwamba huyu ni maskini, lakini mkitizama mtu kwa sura tu unamwona huyu bwana ni tajiri, anao uwezo wa kufanya kazi, anao uwezo wa kuzalisha. Hii changamoto nisingependa itokee tena hapa Mwananyamala na hospitali zingine. Nimefanya hivi makusudi tu ili nijifunze, nione hata kabla ya kukaa na management hapa. Kwa huo udhaifu upo. Lakini la pili, nimeenda kwenye wodi ya watoto kule, sijamuona hata mganga ambaye ni registered hapa. Wanafanya kazi ambao ni intern doctors. Sasa unajiuliza, hii hospitali ya Mwananyamala ni intern doctor peke yake? Swali ni hapana. Ninataka kuona muda wote kuwe na madaktari ambao wameajiriwa rasmi na serikali kwa ajili ya kusimamia huduma kwa wagonjwa.